Shukurani wanadamu, shukurani inafungua milango ya baraka. Watanzania wengi tumepata laana kwa sababu ya kukosa shukurani. Tumekuwa tukilaumu tu, maisha mabaya, maisha magumu. Wewe amejitahidi huyu mzee John Pombe Magufuli. Kuna sehemu mabarabara ilikuwa hayapitiki kabisa, kama hiyo la Masana kwenda hivi ulikuwa huwezi kupita, kwenda huko Ndumbwi ulikuwa huwezi kupita, kwenda huko Jogoo, mabarabara mabovu, lakini sasa hivi ni mkeka tu. Ametengeneza huyu baba. Lazima tuwe na shukurani wa Tanzania.
Amen.
Sio kulaumu tu, nchi imekuwa mkeka, mabarabara yamekuwa mazuri, watu wanapita kwenye biashara kwa wakati. Wakipita zamani, ukipanda kama mbovu mbovu, humu mote mbavu ni tiki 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 kwenye gari, mabarabara ni kaka kaka kaka, unarushwa unarushwa unarushwa. Sasa hivi mabarabara ni mazuri, sio mazuri mabarabara wapendwa?
Ni mazuri.
Mabarabara vijijini mpaka vijijini sasa hivi kuna zahanati, kuna maji kila maeneo. Lazima tuwe na shukurani, lazima tumshukuru Bwana. Unajua tumekoswa shukurani, ndio maana Mungu ametupiga kwa nyoka za moto, ametupiga kwa ukame, kwa sababu ya manunguniko yamekuwa mengi kuliko shukurani. Lazima tuwe na shukurani, tuseme hakika tunamuona Mungu, nchi yetu imebadilika. Watu walipenda kuendelea kuona wafanyakazi hewa wakiendelea kulipwa mishahara. Watu zaidi ya milioni 20 pasta wamesoma, unakuta mnashindwa kuongezewa mishahara wenye masters, kumbe kuna watu hawajaenda shule wanapokea majina ya watu 20. Alipokomesha hiyo laana, alipokomesha hiyo hali, watu wananung'unika kwa sababu walizoea njia za nini? Sema njia za panya. Walizoea njia za chocho. Na Mungu anasema laana, anasema rushwa haitaki kupokelewa. Anasema hata maisha yako usipokee rushwa wala usitoe rushwa. Watu wengi wamekuwa hivyo, laana imetupata. Leo tunakwenda kumshukuru Mungu ili aweze Bwana. Watu wote sisi sote sio watakatifu, tunajifunza utakatifu kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Anasema hakuna aliye mtakatifu ila Bwana. Kila mwanadamu ana mapungufu, lakini lazima tujifunze wema. Lazima tujifunze kuwa wema. Lazima tujifunze kutenda mema. Haleluya.
Kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
Kwa maana hakuna yoyote ila wewe,
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Hakuna mwamba kama Mungu wetu. Mtoto akakuwa, mtoto akamnyonyesha, akamleta hekaluni akiwa mdogo kabisa, akaleta sadaka, akaleta shukurani mbele za Mungu. Napenda nikwambie, shukurani inafungua baraka. Shukurani inafungua nyota yako. Shukurani inafanya nyota yako ing'ae. Ukiwa na shukurani, nyota yako itang'aa. Nyota ya Yesu iliwashangaza, ilikuwa inang'ara nyota ya Yesu, kwa sababu wazazi wake pia walikuwa na shukurani. Siku ya 8 wakampeleka hekaluni, wakamkuta Pastor Simon, na muona pale mzee Simon akiwapokea hekaluni siku ya 8, wakampeleka kwa desturi ya Kiyahudi ili apate kutahiriwa. Haleluya. Wakaenda kushukuru, wakashukuru kwa sadaka. Shukrani na nguvu ya kufungua baraka. Shukrani na nguvu ya kukufanya upate kuishi maisha marefu. Shukrani.